Na wale wanaongoza wanatunukiwa kama ifuatavyo. Alichukua nafasi ya tatu atapata 30,000, 30,000 shillings. Na tafadhali, Sheikh Juma hayuko hapa, lakini yeye hutoa nasaha kwamba walimu wa wahifadhi watoto ambao wamepata zawadi, sijakuwa kuna wengine ambao zisubiri zawadi hizi. Kwa hivyo mwachunge watoto, hizi ni pesa wanapokea taslimu. Kwa hivyo tafadhali, mna watoto pia, muwe karibu na walimu wenu wale ambao wamepata zawadi hizi. Kwa hivyo katika kitengo cha juzuu 15, kama nilivyosema, alichukua nafasi ya tatu anapokea 30,000, alichukua nafasi ya pili anapokea 35,000 na mwenye kuongoza anapokea 40,000. So third prize 30,000, second prize 35,000, first prize is 40,000. Nitamwomba mzee wangu ambaye ni dawa convener, pia msimamizi wa dawa katika msikiti huu, Alakh Abdul Hamid Lash. Tunamwomba mtoto wetu kutoka Madrasa Bil Salam, Abdiwarith Mahmud. Abdiwarith huyu ana umri wa miaka 13. Pia tunamuomba Musab Ahmed kutoka Madrasa Bilal bin Rabah. Musab Ahmed huyu hayuko. Musab, ha? Musab Muhammad, naona Ahmed, Musab ni Ahmed au Muhammad? Ahmed. Na pia tunamuomba mtoto wetu Abdul Majid Mukhtar kutoka Tajwid al-Quran. Abdul Majid Mukhtar. Wote hawa ingawa wamepishana kwa urefu, wana miaka 13 wote. Wale kule miaka 9, hawa huko miaka 13. Alichukua nafasi ya pili katika mashindano ya kuhifadhi juzuu 15 ni Abdiwarith Mahmud. Abdiwarith Mahmud, takbir! Na amekaa katikati, mashallah. Kwa hivyo amechukua nafasi ya pili. Abdul Majid Musab. Na nafikiri mwongozi yule wa kwanza, mashallah, sasa mimi namba tatu tosha. Alichukua nafasi ya tatu ni kutoka madrasa ya Bilal bin Rabah, Musab Ahmed. Musab Ahmed, takbir! Kwa hivyo aliongoza katika kitengo hiki ni Abdul Majid Mukhtar kutoka Tajwidul Quran. Takbir! Tunakaribia mwisho. Walioshiriki katika kushindana mashindano ya kuhifadhi msahafu mzima walikuwa ni watoto 30. Walikuwa ni watoto 30. Sikupata takwimu za mwaka jana, lakini mwaka huu walikuwa ni 30. Tutamwomba naibu wa katibu mkuu Ibrahim Yusuf maarufu Joni. Huyu ndio kiongozi wa tunaita Twanga Committee. Tunamuomba mtoto wetu kutoka Mus'ab Educational Center, Hamza Abdul Rashid, Hamza Abdul Rashid aje hapa mbele. Mashaallah. Yeah.
Abdul Hadi Shuaib kutoka Al-Bushra aje mbele, na watatu twamuomba Abdul Halim Abdurrahim kutoka Bukur Integrated. Masha. Abdul Halim Abdurrahim kutoka Bukur Integrated. Hapa mashindano yalikuwa makali kweli kweli, kwa sababu aliyeongoza alipata alama 94.7, 94.7% ndio aliongoza. Alichukua nafasi ya pili alipata alama 94.2, 94.2. Kwa hivyo namba moja na namba mbili wamepishana by point 5, nukta tano. Na alichukua namba ya tatu alipata alama 94, 94%. Kwa hivyo 94.78, 94.22, 94%. Kule juu nukta tano, huku nukta mbili. Kwa hivyo Qari Abdurrazzaq akisema alikuwa na wasiwasi, ushahidi ni huu kwamba kweli kulikuwa na wasiwasi. Haya, sijui wanakwenda kwa urefu hivi ama tuende hivi. Alochukua nafasi ya tatu katika mashindano kuhifadhi msahafu mzima ni, na sijawaeleza wachukua nini eh? Namba tatu anapokea 60,000, 60,000. Namba mbili anapokea 70,000, 70,000. Namba moja anapokea 80,000, 80,000. Kwa hivyo namba tatu anapokea 60,000 ni Abdul Hadi Shuaib kutoka Al-Bushra. Takbir, takbir. Abdul Hadi, mashaallah, jazakallahu khair, jazakallahu khair. Sasa tuna Abdul Halim, tuna Hamza. Eh? Sijui kama ile the shortest. I can say the youngest. I don't know whether the shortest. Maana wengine alikuwa wako wafupi. Sijui ndo alikuwa mfupi kabisa. Eh? Hamza, wewe ndo mfupi kabisa. Ha? Eh? Na miaka mingapi? 20? 21. 21. Basi. Kwa ndugu yako si mtoto wako. Maana nilifikiri labda mtoto wako. Ningependa kutangaza tu, maana hata Imam amenihusia nitangaze, na Joni hapa namwona alikuwa amefurahi sana wakati kulikuwa na mashindano. Ibrahim hapa alikuwa akipiga picha na akitutumia sisi. Katika walioshindana hapa, na hii ni kutushajiisha sisi kama wazazi na pia kuwapa shukrani wazazi wa watoto ambao wameshindana. Tulikuwa na mtoto wa bwana mmoja maarufu. Umaliza vipi kile kipindi chako? Eh? Usema Lolani Kalu. Najua Lolani Kalu. Eh? Mashuhuri, si ndio? Basi leo alhamdulillah mtoto wake pia ameshiriki hapa. Mtoto wake pia ameshiriki. Kwa hivyo pia twamtambua. Eh? Twamtambua na twamshukuru kwa hali yake ya kumshajiisha pia mwanawe kusoma. Haya. Naam. Naam, Imam anaambia kwamba wao katika kabila lao ni wachache. Kwa hivyo naam, Waislamu ni wachache. Kwa Kwa hivyo akitoka mtoto na baba kama huyu, basi nyoyo subhanallah zinafurahika sana. Na yuko wapi mtoto wa Lololgapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Karisa, yuko wapi Karisa? Labda umekwenda kutawadha labda. Na tutapata habari sasa hivi, sio na sasa kwamba kawaida washindi wa mashindano haya pia wanakwenda kushindana Mombasa katika mashindano ya kitaifa kule Makadara kila mwaka. Masi ni Muslim Youth, eh? Wana mashindano ya kitaifa kule na wanaongoza hapa, huwa wanakubalika moja kwa moja kwenda kushindana kule. Kwa hivyo atakayeibuka mshindi, nafikiri mwaka huu ni namba 1, 2 na 3. Yes, am I right, Brother Hamid? They've given us number 1, 2 and 3. Yeah. Naam. Yeah, mimi waliniambia kwamba watachukua namba 1 na 2 na namba 3. Lakini inshallah tutahakikisha. Miaka iliyopita namba 1, lakini mwaka huu walituambia kwamba watachukua namba 1, namba 2 na namba 3. Labda kwa sababu ni dhahiri wanaoshinda hapa kwenda kule wanapeleka ushindani mkali kabisa. All three, eh? Aliongoza katika mashindano ya wanawake ambayo ilikuwa wiki iliyopita. Tuambiwa ndio tunapata habari sasa hivi, ndiye ambaye ameshinda pia mashindano ya wanawake huko Mombasa Makadara. Takbir. Takbir. Labda hata mashindano huku Nairobi. Ikiwa watu wakaenda kule shinda, labda tufanye huku Nairobi. Haya, bismillah. Hamza na Abdul Halim. Hamza na Abdul Halim. Anachukua nafasi ya pili ni yule ambaye amefungua hafla hii na Qur'an. Kwa hivyo ni Hamza Abdul Rashid. Takbir. Hamza Abdul Rashid, takbir. Miaka 7. Na miaka 10, hapo miaka 10, afu miaka 10. Sheikh Qari Abdul Razak alikuwa akisema kwamba sote sisi hapa ni judges na sisi tuko huru, lakini wao wamebana. Lakini nitakwambia tu Sheikh Qari Abdul Razak, sisi ambao tulikuwa tukikaa pale tulipomsikia Abdul Halim akisoma na Sheikh Ishaq alikuwako, hatukuwasikia wengine, lakini subhanallah tulisema kwamba huyu ndio ataongoza, na alhamdulillah ameongoza. Kwa hivyo aliongoza katika mashindano haya ni Abdul Halim Abdul Rahim kutoka Bukuru Integrated. Takbir! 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 Tamuomba tusomee kidogo.